بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1443، katika darsa ya kitabu Hadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. بإذن الله تعالى تanza faslu ya tatu ambayo bado yazungumzia birrul walidain. قال حفظه الله: لا يزال الحديث موصولا عن بر الوالدين والوالدة على وجه الخصوص. Bado mazungumzo hapa ayaunganisha katika kuzungumzia kuwafanyia wema wazazi wawili, na zaidi kumfanyia wema mzazi mama, hususan mzazi mama. فعن المقدام بن معدي كرب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يوصيكم بأمهاتكم ثلاثا، بمعنى ككريرها maneno mara tatu. إن الله يوصيكم بأمهاتكم، إن الله يوصيكم بأمهاتكم، إن الله يوصيكم بأمهاتكم. Karejelea haya maneno mara tatu. Hakika Allah anakuhusieni nyinyi juu ya mama zenu. Maneno haya akarejelea mara tatu. Inna Allaha yusikum biabaikum, ya nne akasema hakika Allah awahusieni nyinyi juu ya baba zenu. Inna Allaha yusikum bil aqrabi fal aqrab, hakika Allah awahusieni nyinyi juu ya jamaa zenu wa karibu, kila aliye karibu zaidi na haki yake ni kubwa zaidi. Rawahu Ibn Majah. قال الشيخ حفظه الله: كرر صلى الله عليه وسلم الوصية بالأمهات ثلاث مرات لمزيد التأكيد على عظم حقهن لتعبهن وإحسانهن ومقاساة المشاق في الحمل والوضع والرضاع والتربية. Amekariri Mtume sallam wasia juu ya akina mama mara tatu ili kuzidisha kutilia mkazo juu ya ukubwa wa haki za akina mama. Litaabihinna, sababu ile tabu akina mama walioipata na ule wema na mashaka walioyapata juu ya watoto wao katika kubeba ujauzito, kisha kujifungua na kumnyonyesha yule mtoto na ulezi. Kwa kweli mama ana kazi kubwa sana, amefanya mambo mengi makubwa kwa ajili ya mtoto wake, bali hukosa usingizi anapokuwa mgonjwa mtoto wake, jambo ambalo pengine baba hawezi kuwa nalo. Hili jambo tulikubali, baba aweza kulala, hata mtoto akalia aweza kulala tu, hata asikii, lakini yule mama hawezi kutulia na kupata utulivu mpaka aone mtoto wake yuko katika hali nzuri. Hii ni rahma Allah ameijalia kwa yule mama, kwa ana haki kubwa sana juu ya yule mtoto sana, kiasi Mtume sallallahu alaihi wasallam akakariri hapa mara tatu kuonyesha ukubwa wa haki ya mama. Wa anna dhalika at-ta'akkud duna ta'akkudi haqqi al-ummahat. Katika upande wa pili, thumma qala fi ar-rabi'a, ya nne akasema inna Allaha yusikum bi abaikum, Lima lahum min at-tarbiyati wal ihsan, kwa sababu kina baba pia wanao jambo la ulezi na kumfanyia wema yule mtoto, na wao pia wana nafasi yao katika ulezi wa yule mtoto. Mzazi baba ndiye anayetoka akatafuta riziki, Allah akamjalia ndiyo sababu ya watu wake wa nyumbani kupata riziki yao na kumfanyia wema yule mtoto. Wa anna dhalika taakkud duna taakkud haqqi al-ummahat, lakini hapa kule kutiliwa mkazo inna Allaha yusikum bi abaikum ni chini ya kule alikotia mkazo upande wa nani? Wa kina mama, kuonyesha kuwa kina mama wana haki kubwa zaidi. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يبايعه على الهجرة وترك أبويه يبكيان. Alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallam kumpa bai'a Mtume sallam juu ya jambo la hijra na kuahidi kuwa atabaki katika msimamo ule kwa ahadi aliyochukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanya hijra kwenda kwa Mtume sallam. Na hii ni amali kubwa, lakini amewaacha nyuma wazazi wake walia sababu wamuhitajia. Faqala irji' ilayhima, Mtume sallam akamwambia rudi, nenda kwa wazazi wako, wa adhikhuma kama abkaitahuma, na uwachekeshe wafurahishe mpaka wacheke kama vile ulivyowadiza, kama vile ulivyowacha walia. Angalia, huyu ametoka kwa ajili ya amali ya kheri, hakutoka kwa kuwa wale wazazi wake amewafanyia uovu, la, ametoka kwa sababu ataka kufanya hijra kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam akamrudisha sababu wazazi wake walikuwa walia. Kefi yule ambaye amemuudhi haswa mzazi wake mpaka yule mzazi akatokwa na machozi kwa ule udhia anaomfanyia mtoto wake, ile dhiki akaipata ndani ya moyo wake mpaka chozi likamtoka. Bila shaka huyu ana dhambi kubwa sana, waliyadhu billah, ameifanya. Kwa Mtume sallam akamwambia rudi, nenda kawafurahishe wazazi wako, wacheke kama vile ulivyowaacha wakiwa walia. الحديث رواه أبو داود وصححه الألباني رحمه الله. من جزاء الوالدين أن يكون الولد دائما مدخلا السرور عليهما. Katika malipo mazuri ya wazazi wawili ni awe yule mtoto daima ni mwenye kuingiza furaha katika nyoyo za wazazi wake. Daima kiingia kwa mzazi wako kuwa mcheshi, mfurahishe, zungumza naye kwa uzuri. Kuna zawadi ndogo peleka nyumbani, waache wafurahi wazazi. Fala yafalu amran yuhzinuhuma, asifanye jambo ambalo litawapelekea wao kuhuzunika. Kuna mijitoto humu, mijitoto mibaya hiyo. Akiingia ndani ya nyumba yule mama atafuta chumba akae, hata hataki kumuona. Kwa nini? Kwa sababu ya shari yake, aogopa shari yake. Sallallahu alaihi wasallam. Mtu kama huyu ataishi na taabu sana katika maisha yake. Ikiwa wewe ni mtoto, ukigota mlango mama hatamani kukuona wala babako, ujue hali yako katika hali mbaya sana. Mara ngapi waja na mashtaka, wengine ni tulab alilm, mtu talib ilm, lakini muamala wake na wazazi wake mbovu sana. Hata sijui talib ilm aina gani mwanafunzi, lakini ukaja ukasikia mpaka mwisho. Kuna baadhi ya wazazi walikuwa yani kwa sababu ya hasira usema wao ndio mashehe wenu wanavyowafundisha huko kwenye madarasa, mkija nyumbani mtuudhi, mwajeuri. Sisi hatuwafundishi hivyo, tuwafundisha adabu. Lakini mwanawe jambazi, mwanawe jambazi. Na mimi kwa mfano ingelikuwa ni mwanafunzi mdogo hivi ameletwa kwangu kuwa awasumbua wazazi, nitakupiga bakora hapa, bakora za nguvu kabisa, huna adabu kabisa. Mtu akatoa ujeuri kwa babake na mamake, wewe una faida gani sasa? Ikiwa humheshimu babako na mamako, wewe utamheshimu nani katika ulimwengu?
Babako mzazi aliyekuzaa na mama yako mzazi aliyekuzaa huwezi kumheshimu, utamheshimu nani katika ulimwengu? Alafu akiketi na wenzake basi wasikie wenzake, da, huyu sahibu kweli, huyu sahibi yangu sana, mashaallah, ana maneno kabisa. Ana maneno gani hayo? Haya maneno yako haya yapeleke kwa babako na mamako. Waache wazazi wako waseme kuwa fulani mashallah amekuwa mzuri. Na hili nalisema kwa sababu kuna baadhi ya watu wakishaijua sunna, alikuwa khurafi yeye, amejua sunna alhamdulillah, akienda yuwapita mipaka, si sunna hiyo. Akiona jambo dogo tu kwa mzazi wake eti amkaripia. Mkaripia mzazi wako vipi? Alafu ndio waharibu jina la nani? La watu wa sunna. Watu wa sunna wako hivyo. Hii ndio sunna tufundishwa na Mtume sallam, namna ya kuamiliana na wazazi wetu. Ama kuwa sunna ni mtu akifika nyumbani ageuke Van Damme, sijui kama ni Schwarzenegger. Hakuna hiyo. So utafikiri jitu latoka sijui wapi namfika pale nini sunna ile? Hakuna sunna hiyo. Bali sunna ya kufanya uwe mwema, uwe mzuri zaidi kuliko ulivyokuwa, mpaka yule mzazi awe ataipenda sunna kwa tabia yako nzuri uliokuwa nao. Pengine kabla ya hapo ulikuwa jeuri, ulikuwa muovu, ulikuwa kadha, lakini ulivyoifahamu sunna ukawa umesimama sawa sawa. Sasa hapo yule mzazi waweza kumwathiri kwa tabia yako nzuri. Pengine labda pengine yeye awe hayuko sawa, lakini ikawa wewe ndio sababu ya kumleta sawa sawa. Huwezi kujua kwa muamala wako mzuri. Kwa mzazi usifanye jambo likamhuzunisha, au yukadiru safwahuma, ukamchefulia ile hali yake safi aliyokuwa nayo na raha aliyokuwa nayo, ukaja wewe ukampa neno tu ukamharibia. Au yusabbibu bukaahuma wa taallumahuma, au kasababisha mzazi mpaka akalia, kasikia uchungu kwa yale maneno unayomwambia. Haitakani mtoto kwa hiyo, bali yakunu harisan daiman ala idkhali sururi ala qalbayhima ويبحث عن أي أمر يفرحهما لفعله أو ليفعله ويبحث عن أي أمر يفرحهما ليفعله. Usawasawa ni kuwa atakikana mtoto daima awe atatia furaha katika nyoyo za wazazi wake, bali atafute jambo lolote lile alifanye ili limfurahishe mzazi wake. Kijua kitu fulani nikifanya cha mfurahisha mzazi kifanye. Na katika yale anayomfurahisha mzazi wako ni kuwa ikiwa amekupeleka kwenda kutafuta ilmu, basi ufanye bidii katika kuitafuta ilmu, ujipinde katika kutafuta ilmu kisawa sawa, mpaka mzazi wako akisimama mbele ya wenzake sema alhamdulillah, angalia mwanangu, ajifakhiri na watoto wake namna walivyosimama kisawa sawa. Lakini aweza kumuona mzazi mtoto wake amefanya jambo mtaani baya hivi, na yatemea rafiki yake, yule mtoto yule baradhuli kweli kweli, kumbe ajui yule sahabi yake mbabake yule mtoto, hajui. Sijaona mtoto mkorofi kama yule. Basi yule baba ongeze, watoto wa mtaa huu bwana ntabu sana bwana, ajifanya hata amjui, kumbe mtoto wake. Kisha akifika nyumbani, mwanangu umeniaibisha kweli kweli wewe, salala. Mpaka yule sahibi yangu bwana anasema ibidi niongeze juu mimi nisijulikane kama mwanangu. Sasa hii tabia gani? Wengine hufanya wazazi wao mpaka wakawa namna hii. Mzazi hata hajifakhirishi katika yani baina ya wenzake kwa huyu ni mtoto wangu. Kwa nini? Kwa sababu ya vitendo vyake viovu, waliyadhu billah. Kwa hiyo afanye kila jambo ili ambalo alijua la wafurahisha, maadamu si la dhambi, fanya ili umfurahishe mzazi wako. Tumia maneno mazuri. Fahadha ar-rajulu jaa ila al-madinati muhajiran, tizama huyu bwana amekuja mpaka Madina kwa ajili ya hijra. Wa talaba an yubayi'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala al-hijrati ilayhi, akataka kumpa bai'a Mtume sallama ahadi na kutoa mkono wa kuchukua ahadi ya kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusimama na Mtume sallam na kuwa hatabadilika. والمبايعة أن يعقد العهد مع الرسول صلى الله عليه وسلم على أن يبقى على هذا الأمر.
Wayathbut alayhi wala yatakhalla anhu, na bai'a ni kuwa achukue ahadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Mtume sallam kubakia katika lile jambo na kubakia imara kabisa, asiliwache. Waqad qala sallam man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fahijratuhu ila Allah wa rasulihi muttafaqun alayh. Yule ambaye hijra yake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, basi hijra yake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake. Qawluhu wa taraka abawayhi yabkiyan, ay tarakahuma yabkiyani huznan ala firaqihi, lakini amewacha wazazi wake nyuma walia kwa huzuni ya kuwa mtoto wake awaondokea, mtoto wao aondokea. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akamwambia irji' ilayhima wa adhikhuma kama abkaitahuma, rejea rejea kawafurahisha wazazi wako, wafurahi wacheki kama vile ulivyowafanya walie. Famin jazaa'i alwalidi wa haqqihi ala waladihi mukafaatan lahu ala ihsanihi, katika jazaa ambayo astahiki mzazi, ni haki ya mzazi juu ya mtoto wake ni kuwa amlipe kwa ule wema aliyomfanyia. An yakuna daiman harisan ala idkhali sururi alayhi, mtoto awe daima anapupa ya kutia furaha kwa mzazi wake. ولهذا إذا أراد أن يرحل لطلب العلم أو لطلب علم مثلا أو لتحصيل تجارة أو نحو ذلك فلا يرحل ويترك أبويه يبكيان عليه، بل لا يكون ذلك إلا بعد التشاور معهما ومراعاة حالهما وطلب المسامحة منهما والإذن. Kwa mfano, talib ilmu ataka kusafiri kwa ajili ya kwenda kutafuta ilmu au kufanya biashara. Kuna baadhi ya watu wallahi, mtu aweza kusafiri hata mzazi wake amwambie kama nsafiri. Kusafiri wasafiri mabiashara, ajiona ashakuwa sasa yeye ana familia yake na nini, basi mzazi ana shughuli zake na mimi na shughuli zangu bwana. La, hata kusafiri kwako nenda kwa mzazi wako mwanzo, ukamjulishe kuwa mimi nasafiri. Hawezi kuzuia safiri ni biashara, basi mashaallah, lakini ajua kuwa mwanangu asafiri. Si halo, vipi babake fulani, basi mwanao ankufa wapi? India. Ankufa wapi? Uchina. Alikuwa fanya nini? Alikuwa enda kutafuta nini hiyo? Biashara. Mara nteleza anaanguka, potelea mbali, kwenda diniaga hapa alipokuondoka. Hata kumwaga pia yule mzazi wake akumwaga, aambiwa tu mzazi, basi mwanao alianguka kafilia mbali huko. Hii balaa gani lakini? Na baadhi ya watu na mabalaa. Kwa mzazi wako mwanzo muage, ikiwa enda kutafuta ilmu mshauri, mimi naenda kutafuta ilmu narudi. Mtu aweza kusema lakini kuna wazazi wengine ndio kutafuta ilmu ya dini hataki. La, kuna njia polepole, muombe radhi na nini mpaka akubali. Ikiwa atakataa na ile ilmu ni ya faradhi, ni fardhu ain, kama ilmu ya swala yako, somo yako. Sasa hapo itakubidi usafiri lazima, ikiwa pale ulipo ili jambo halipatikani, huna budi, lazima uende. Lakini jaribu kila njia kuomba nini? Kuomba radhi na kuwaridhisha. Sababu kuna ilmu ambayo ni wajibu juu yako isome, ya tauhid kwa mfano, ilmu ya swala yako, ilmu ya somo yako kwa mfano, zile ilmu ambazo ni wajibu kuzisoma hizi hata mzazi hawezi kuzuia wewe, kwa sababu hapa sasa umewajibishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kufanya hili jambo. Lakini pamoja na hayo, wanaovyuoni watuelekeza kuwa tuwashauri, tuombe radhi katika hili jambo, tuombe msamaha na idhni, ili twende tukatafutie ilmu, mpaka katika jambo la ilmu. عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يستأذنه في الجهاد فقال أحي والداك؟ Kuja bwana mmoja kwa Mtume salama kumuomba idhni kwa ajili ya kwenda jihad fi sabilillah. Kamuuliza, je, wazazi wako wako hai? Vijana sikilizeni makini ya maneno, so mwadanganywa wengi. Je, wazazi wako wako hai? Qala na'am. Qala fafihima fajahid, jihadi yako inaenda kwa wazazi wako, kawafanyie wema, kawaangalie vizuri wazazi wako, waamiliane na wao vizuri. Alhadith muttafaqun alayhi.
قال الحافظ ابن حجر رحمه الله: أي إن كان لك أبوان فأبلغ جهدك في برهما والإحسان إليهما. Ikiwa una wazazi wawili basi fanya bidii kwa kadri ya utakavyoweza katika kuwafanyia wema. Fa inna dhalika yaqumu laka maqama qitali aladu, wewe kufanya hivyo ile thawabu unaoipata ni sawasawa na kupambana na adui wa hii dini, wewe kumfanyia wema mzazi wako. Sasa wengi katika haswa wa vijana wa kikhariji utawakuta kuwa ni wajeuri kabisa kwa wazazi wao, bali wengine mpaka kufikia, tushawahi kuelezea mara nyingi, kuwaua wazazi wao, kama ilivyotokea mamlaka, kuua swa mzazi mama kadungwa visu mpaka kafa. Hii ilitokea mamlaka, tena katika mwezi wa Ramadhani ilitokea, nakumbuka vizuri sana. Kuna mmoja khariji nakumbuka nikuja nikamweleza ili jambo kwa ni sawa hivi mnavyofanya nyinyi, itikadi chafu chafu zenu hizi, mpaka watoto waua mama zao. Wewe waamini bwana, ile ni media ya Saudi Arabia bwana. Ah, sawa, nikaiweka kando ile. Mara hapo hapo wazungumza, jua wale viongota wala wakule, nikamwambia umpata wapi hizo habari? Situangalia bana Al Jazeera sijui Al Arabia. Oh, kumbe ni hizo hizo media mkizitaka mwaziamini eh? Zikiwazungumza viongozi wa nchi za Kiislamu mwazikubali, lakini zikizungumza kuwa nyinyi kuna jamaa zenu wenye itikadi chafu kama nyinyi wameua wazazi wao, mwasema ni urongo. La, ni jambo mutawatir lajulikana, mpaka zikawa khutba za Ijumaa. Nakumbuka wakati ule wazungumza kuhusu jambo hili khutaba wa mamlaka, sababu jambo la ajabu sana. Watoto wawili tena pacha wa kiume kamdunga mama yao visu mpaka wakamuua. Nusra baba pia akadungwa visu hakufa, na ndugu yao walikuwa mmalize. Sasa hawa ikiwa wameshindwa na jihadi ya kuwatii wazazi wao na kuwafanyia wema wazazi wao, hawa waweza kufanya nini hao? Hakuna lolote la maana za kulifanya. Hamasa tu, na ndio maana ukiwaona wakija katika hali ya ukweli sasa hakuna watu waoga. Mimi nikumbusha, kuna watu wengine ukikaa kando hivi utamwona wazungumza viongozi, yule mnafiki mkubwa yule, nitamfanya yule, basi tungekuwa na silaha hapa tukimfanya hivi na hivi. Taus rahimahullah, kuna mmoja katika vijana alikuwa akisema hivyo sana jamaa zake. Ikafika mausimu wa haji, na Taus alikuwa ni mwanachuoni mkubwa rahmatullahi alayhi. Ikawa yuaulizwa maswali ya tofauti, akaja yule kiongozi amir ambaye alikuwa mmoja ni muovu kweli, muovu katika umara wale waovu, si khalifa, wale maamiri wako chini ya nini? Chini ya khalifa. Bas alivyokuja Taus akageuza sura yake, hakumtizama yule bwana. Uliza swali, yeye wageuza kichwa, hamjibu. Si kiongozi amir amjibu. Akaja kwa upande wake akageuka huku, akija huku ageuka huku. Yule kijana alikuwa akimzungumza vibaya yule kiongozi alikuwa pale. Ah, wajua hakukutambua bana, ndio maana akafanya hivyo, alikuwa hajui kama wewe ndio amiri wa hapa na nini na nini. Asema wallahi wajua kama ni mimi wanifanyia kusudi. La la la, mimi na hakika hakukutambua. Aomba nini? Tausa mtizama tu, yomuombea radhi kwa niaba yake. Yule kiongozi akaenda zake, wakaenda nyumbani, jamaa yake, mtu wake nyumbani. Akamwambia subhanallah, vile ulivyokuwa mzungumza vibaya wewe, mimi nikachukua maneno yako sababu ni ya kweli, sikumuitikia salamu wala kuzungumza na yeye. Umeshindwa kusubiri kuzuia ulimi wako kuzungumza na yeye, utaweza kupigana naye? Ulimi wako umeshindwa kusubiri, waomba radhi kwake, na kitendo nilikifanya ni mimi mbele yake, lakini nakuona ulimi wako umeshindwa kuuzuia, haraka haraka ukaniombea radhi, kwani angeliuawa wewe ama mimi? Sasa ikiwa umeshindwa, ilikuwa nataka kukuonyesha wewe kuwa wewe ni hamasa na muongo, huna ukweli.
Ikiwa umeshindwa kuzuia ulimi wako utaweza kupigana naye vita yule? Kwa hivyo nyamaza, kwa nakufundisha darsa pale. Sasa wengi katika vijana utaona na hamasa nyingi, alafu ile jihadi ya kumtii mzazi wake yamshinda, huyu ataweza kupambana na adui? Na ndio maana wengine huenda twende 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 twende, haya fika pale, mara mwana mtu yualia nini, namtaka mamangu, namtaka babangu, una nini? Ashazoea chapati na marago ya nazi huko. Sasa kule kuna nini? Kuna biskuti za kufunga choo zile. Ona mambo sio. Ikiwa hili la kushinda huwezi kufanya lile lingine. Na ndio maana Mtume salama akamwelekeza kijana, elekeza katika fafihima fajahid, jiangalie alaka yako na mzazi wako. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna rajulan hajara ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam min al-Yaman, jamaa toka Yaman kafanya hijra mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala hal laka ahadun bil Yaman, Mtume sallallahu alayhi akamwambia una jamaa zako kule Yemen, mtu yote umemwacha nyuma huko? Qala abawai, nimewacha wazazi wangu wawili. Qala adhina laka, wamekupa idhni wewe uje hapo ufanye hijra? Qala la, sema la, hawakunipa idhni. Qala irji' ilayhima fasta'dhinhuma, rejea nenda kawaombe ruhusa wazazi wako. Fa in adhina laka fajahid wa illa fabirrahuma, wakikupa idhni njoo utaingia katika jihad fi sabilillah. La hawakukupa idhni, bakia wafanyie wema. Na usiseme mzazi wangu ana watoto 10, ana watoto 10 tena wote wa kiume, waweza kumsimamia mimi kwani nina nini? Mimi hata sina haja ya kumwomba ruhusa. Anao wengine, sababu kuna makhawarij wengine huwapa fatwa jamaa zao hivi, kwani mko wangapi? Kukuma, hakuhitaji wewe, lazima ukaombe ruhusa, lazima. Sasa hii ni katika jihad sahih, jihad sahih. Angalia hapa jeshi la nani? La Mtume za sallam. Takuja jeshi la kikhariji huko. Khawarij, wewe na kwa khawarij na uombe ruhusa kwa mzazi wako. Sababu mwingine anajua kiomba ruhusa kwa atanikubalia. Kwa sababu mzazi wako ajua mambo wewe huyajui. Wewe wachezewa akili. Mzazi wako ameona mambo mingi. Muona hao watu wazima, hata kama pengine aweza kuwa hakusoma dini, lakini ana tajruba katika maisha, kuna mambo ayajua mengi wewe huyajui. Atakupa faida wewe. Na ndio maana hutowaona watu wazima kwa mfano wakikaa wakianza kuhamasisha watu kupendua maserikali. Ule utu uzima wao tu, aona hili jambo lina faida gani? Watu watamwaga damu, mabiashara yatavunjika, watu misikitini hawezi tena kuswali, dini yao hawezi kuisoma, mambo mingi yataondoka. Kwa hivyo kwamba mambo acheni mambo haya vijana. Wasikia wazee hao majahili hao. Ni kweli anaweza kuwa jahili, lakini katika hili ankunasihi. Na ndio maana ukaona hawaendi kuwaomba ruhusa wazazi wao. Wakati Mtume sallama amwambia huyu bwana, nenda kaombe ruhusa, wakikuruhusu njoo, wasipokuruhusu baki na wao wafanyie wema. Fihi dalilun ala annahu yajibu istidhanu al-abawaini fi al-jihad, na hapa kuna dalili ya kuwa ni wajibu kuomba ruhusa ya wazazi wawili katika jihad. Qala wa tahrimuhu idha mana'a minhu al-abawan, na uharamu wa kwenda jihad fi sabilillah ikiwa wazazi wawili watakataa, au ahaduma, au mmoja wao, lianna birrahuma fardhu ain, na hii ni kwa sababu kuwafanyia wema wazazi wawili ni fardhu ain, ni faradhi ambayo ni ya kila mmoja. Walihsana ilayhima min a'zami aljihad, na kuwafanyia wema wazazi wawili ni katika aina kubwa ya jihad. Waqad taqaddama tasmiyatu an-nabi sallam lahu jihadan, tutangulia kutaja kwa Mtume sallam ameita jihad, akasema fafihima fajahid, akaita kile kitendo cha kuwafanyia wazazi wako wema ni katika jihad fi sabilillah. Kijana kama wataka jihadi basi hiyo si ya khawarij, hii jihad fi sabilillah, wafanyie wema wazazi wako. Qala wa an Muawiyah ibn Jahimah as-Sulami, naona time imesonga, tutasimamia hapo inshallah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم.
Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.